TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Mustafa Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tanassaka bisunnatihi ila yaumiddin wa amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah mkarimu na kuzitaka rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na watu wa nyumbani kwake na masahaba zake kwa jumla, na Waislamu wote watakaomfuata kwa wema hadi siku ya malipo. Tunamwomba Allah tujalie nasi kuwa miongoni mwa Waislamu hao, Allahumma amin. Naam, ndugu zanguni, mada iliyoko mezani katika siku ya leo insha Allah tunaenda kujifunza au kuona kwa pamoja namna ulivyokuja uchawi ulimwenguni. Kwa kuwa wote tunasikia uchawi, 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 na ni kweli yapo, yamesadikishwa na Qur'an. Qur'an imeyazungumzia wazi kwa hayo masuala yapo. Kwa hiyo leo biidhnillah tutaenda kuona kwa pamoja namna uchawi ulivyokuja duniani kwa kupitia aya za Qur'an. Kwa kuwa katika Uislamu hakuna habari za kubuni, yaani mtu ufikirie mambo na kuja kuyazungumza pasina ushahidi. Leo tunaenda kujifunza insha Allah darasa letu kama nilivyosema, namna uchawi ulivyokuja duniani, ulikuja vipi na ni wanani ambao waliuleta uchawi huyo duniani na ni kina nani ambao waliupokea wakaufanyia kazi. Haya yote insha Allah tutapata kuyafahamu baada ya darsa insha Allah. Allah tufahamishe zaidi. Kabla ya kuingia katika aya ambayo inazungumzia haya masala kwa uwazi, ningependelea nianze na muelezo kidogo ambao utatupelekea kuelewa zaidi aya hii ambayo ndiyo darasa letu la siku hii ya leo, ambayo ni aya ya 102 katika sura ya pili ambayo ni Al-Baqara. Zama za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa ameketi na masahaba zake, na ambaye alikuwa akielezea akitoa mwelezo wa kisa hicho, na hiyo hadithi inshallah ipo siku tutaisoma kwa kuwa hatutokuwa wenye kuchanga mada. Na msimulizi kama sikujisahau alikuwa ni Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Anazungumzia kwamba siku mmoja Mtume alikuwa amekaa na maswahaba zake, kwa kuwa yeye ndo mwalimu kiigizo, alikuwa ameketi nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na maswahaba zake. Basi akawa amekuja jamaa. Omar ndo anaeleza, kwa kuwa yeye ndo anaeleza mkasa ulivyokuwa, kisa kilivyokuwa. Akasema baada ya kuwa wamekaa vile na Mtume, akawa amekuja mtu, na huyo mtu manake ni sura geni kwao, ni mtu ambaye hawamfahamu. Lakini kilichowashangaza zaidi ni kwamba huyo mtu muonekano wake alikuwa ni mtu ambaye si mtu ambaye yuko katika safari, alikuwa si mtu ambaye yuko katika safari, ni sura mpya kwao.
Na muonekano wake anaonekana si msafiri, si mtu ambaye yuko katika safari. Basi yule mtu akaja mpaka akafika sehemu alipokuwa amekaa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akaja akaketi na yeye pale mbele ya Mtume. Naam. Subhanallah. Naam, ndugu zangu. Basi yule mtu akaja akaketi pale alipoketi Mtume, akaja kwa mbele yake. Alipokuja kwa mbele akawa amemuuliza Mtume maswali. Ni mtu ndo kaja, ni mgeni, hawamfahamu kabisa, na muonekano wake si msafiri. Ndio jambo lilokuwa likiwashangaza zaidi, mtu hatumjui na anaonekana sio msafiri, vipi? Wakawa wakiangalia tu yale ambayo yanatokea. Yule mtu akafika pale mbele ya Mtume, akakaa kwa mbele yake na akaanza kumuuliza maswali. Akamuuliza nini maana ya Uislamu? Mtume akamjibu Uislamu, akampa jibu Uislamu ni kadha wa kadha wa kadha. Hilo ni darasa lingine, sitaki niingize darasa ili ikawa ndefu zaidi. Yule bwana baada ya kujibiwa na Mtume, yule bwana akaitika sadaqt, akasema hakika umesema kweli. Hili jambo likawa linawashangaza. Sasa huyu mtu anauliza kitu na hali ya kuwa muulizaji huwa anauliza jambo ambalo halifahamu. Sasa huyu anamuuliza Mtume, alafu Mtume baada ya kumjibu jamaa anasema ni kweli, umesema kweli. Maanake anauliza yale anayoyafahamu. Au maswali yakawa yanawatatiza sana maswahaba. Akamuuliza swali tena, ni nini maana ya imani? Mtume akamjibu imani ni kadha wa kadha wa kadha. Akamuuliza nini maana ya ihsani? Akamuuliza, akamjibu ni ihsani ni kadha wa kadha. Sitaki nichange mada, ndio maana nazungumzia hivyo. Basi yule bwana baada ya hapo akanyanyuka zake akaondoka. Alipoondoka Mtume Muhammad SAW alaihi wasallam akawa amewaeleza ya kwamba huyu aliyetoka hapa ni malaika Jibril, ametoka hapa kuuliza haya masuala kwa lengo la kukufunzeni muijue dini yenu. Ndio maana alikuwa anauliza na wewe ajua, bi maana alikuwa anataka wale maswahaba kuwaelimisha. Hapa bila shaka mmeelewa kitu. Ni mtu kaja, lakini baada ya mwelezo wa Mtume ni kwamba huyu mtu alikuwa ni malaika. Ni malaika kageuka katika umbile la kibinadamu, ndio kaja mbele ya Mtume akauliza hayo maswali ili maswahaba waelimike kutokana na yale maswali ambayo atakuwa ameyauliza. Haya mmeelewa? Inabidi kila pointi wewe unazingatia ndio utaelewa vizuri mada ya leo. Ni kwamba malaika Jibril amegeuka umbile la kibinadamu akaja kumuuliza maswala Mtume ili awe ni mwenye kuwafunza maswahaba kupitia maswali yale yaliyokuwa yakiulizwa. Sawa? Malaika huyo kageuka mtu, kauliza maswali kisha baadaye kaondoka zake. Hilo ni jambo la kwanza. Tumepata mafunzo ya kwamba malaika walipewa uwezo na Allah Subhanahu wa Ta'ala wa kuweza kufanya nini? Kubadilika katika umbile la kibinadamu. Sawa? Dalili nyingine au kisa kingine ambacho tunataka tukitolee mafunzo ni kwamba zama za Nabii Ibrahimu alayhi salam alipata kujiwa na watu wawili. Zama za Mtume Ibrahimu alipata kujiwa na watu wawili, maana watu wawili walimjia nyumbani kwake. Kisha Mtume Ibrahimu alayhi salam, kwa kuwa alikuwa ni mkarimu sana, akaona nimetembelewa na wageni, wageni wamenitembelea, akapendelea awakirimu. Akawa amechukua mnyama, yasemekana ni kati ya mbuzi au kondoo, akawa amemchinja vizuri na akamuandaa haraka haraka ili wageni apate kuwakirimu. Basi alipoandaa kile chakula vizuri akawawekea mezani wale wageni wawili, walikuwa ni wanamume wawili, akawawekea chakula mezani. Na tizama adabu za mitume, walikuwa na adabu kubwa. Aliwaona watu wanamjia, Kabla hajaongea nao kitu chochote, aliona wamekuja wakakaa, bila shaka kaelewa hao ni wageni wangu. Kabla ya kuongea nao maneno mengi, akaenda haraka haraka kuandaa mnyama, kachinja hiyo kondoo kama ni mbuzi, akaandaa na kuleta mezani. Ndo baada ya kuweka chakula mezani, akataka watumie chakula kisha maongezi yaendelee au yaanze. Basi alipowekea chakula mezani, wale watu wawili waliokuja kwa Mtume Ibrahim, anasubiri wale, anaona wageni hawali. Ndo akauliza, kwa nini hamli na chakula nimekuwekeni kwa ajili yenu? Wakamwambia, sisi ni malaika, sisi ni malaika, tumekuja hapa kukueleza mambo mawili, ya kwamba tunakuja kukupa bishara ya kuwa utampata mwana ambaye ataitwa Ismail, na pia tunakueleza ya kwamba punde tu tutajielekeza kuangamiza watu wa Mtume Lut. Walikuwa wanamletea habari, lakini sio makusudio hiki kisa, na kusudia hapa walikuja watu wawili, kisha baadaye wakajitambulisha kuwa ni malaika wawili na kumueleza hayo mambo mawili ambayo yamewaleta pale. Tutosheke na hizi dalili mbili. Hii dalili pia inaonyesha kuwa malaika waligeuka katika umbile la kibinadamu kisha wakamjia Mtume Ibrahim. Hii ni dalili ya pili. Ya kwanza mnaikumbuka. Ya kwanza ni wakati wa Mtume Muhammad akiwa na maswahaba zake, akamjia mtu na kuanza kumuuliza maswali, kisha baada ya kuondoka yule mtu, Mtume akawaeleza maswahaba kuwa ule alikuwa nani? Ni Jibril. Na hii dalili ya pili ni kwamba Mtume Ibrahim alipata kujiwa na wageni wawili, kisha wageni hawa baada ya kujitambulisha wakajitambulisha kuwa ni malaika wawili, walikuja kumpa bishara kuwa atampata mtoto ambaye anaitwa Ismail, na baada ya hapo punde tu watajielekeza kuwaangamiza watu wa Nabii Lut. Ni malaika wao wamegeuka katika umbile la kibinadamu. Kuhusu upande wa malaika inaeleweka, wanaweza wakageuka umbile la kibinadamu. Sawa? Haya. Hii nukta inatuonyesha kwamba malaika wana uwezo wa kubadilika katika umbile la kibinadamu. Tunaenda katika upande mwingine wa pili. Zama za Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakati anapigwa vita zaidi na wale washirikina wa Makka kutokana na ili jambo la kuleta ujumbe ya kwamba watu wamwabudu Mwenyezi Mungu mmoja na waache hizo ibada za masanamu ambazo walikuwa wakizifanya wakati huo, vilifanyika vikao mbalimbali, lakini moja katika vikao ambavyo makafiri walifanya wale maabudu masanamu, kikao hicho alisimama bwana mmoja ambaye anaitwa Abu Jahal, ndio jina ambalo la sifa ambalo linajulikana na ndio sifa ambayo Mtume alimpa huyo jamaa, ana jina lake pia. Huyu jamaa baada ya kusimama akatoa rai ya kwamba huyu bwana kilichoko hapa ni kumfunga, akimaanisha huyu mtume kwa kuwa analeta habari za watu wa muabudu Mungu mmoja na kadhalika, anakuja kusababisha mfarakano kati yetu, inakuwa sisi wazazi tuko katika ibada zetu hizi au katika imani yetu hii ya kuabudu masanamu. Huyu Muhammad anakuja na watia maneno watoto wetu ya kwamba Mungu ni mmoja hivi na vile, tunakuwa hatuelewani na watoto zetu, kwa kuwa mtoto imani kwa ikimuingia yeye na babake tena wanakuwa hawaelewani. Sasa katika hali ya kufanya shura, mikutano mbalimbali, huyu Abu Jahali akatoa wazo akasema, huyu bwana kwa kuwa anasababisha matatizo katika jamii hii ya hapa Maka, basi ni bora tumfunge huyu bwana, tumweke gerezani ili tukomeshe ili jambo la yeye kuwa kitambaza hayo maneno kwa watu. Pale katika ule mkutano alikuwepo mzee. Kuna mzee ambaye alikuwa katika ule mkutano. Huyo mzee walikuwa hawamfahamu, hawamjui na wala hawakumuuliza yeye ni nani. Basi pale katika mkutano ule, huyu bwana baada ya kutoa ile wazo kwamba huyu mtume afungwe, yule mzee akakataa. Yule mzee akakataa, akasema hapana. Ikaonekana kuwa huyu bwana mkimfunga Kwa kuwa ana maneno matamu. Mtume alikuwa na maneno matamu, ndio maana maswahaba walikuwa wakikaa hivyo wanatulia, hamna mtu wa kuleta vurugu. Alikuwa akizungumza, unasikia maneno ni matamu sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kutokana na utulivu wa masahaba, kutokana na alivyokuwa wakikaa wanatulia kwa kumsikiliza Mtume, ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala aliwekea pia uwepesi wa kuhifadhi hadithi. Ndio utasikia hadithi imepokelewa na sahaba fulani, hadithi imepokelewa na sahaba fulani. Ni ile walikuwa wakikaa kwa umakini wanamsikiliza yale ambayo alikuwa akizungumza na Mtume, wanayahifadhi kichwani, na mpaka sasa tunatumia hadithi walizozipokea. Allah waridhie masahaba wote kwa jumla. Basi pakawa mzee kati yao akawa amesema hilo wazo hapana, na ikaonekana ya kwamba Mtume akifungwa, kwa kuwa kule ambako atafungwa kuna wafungwa wengine, huyu bwana ambaye ni Mtume atawaeleza yale yale maneno, wafungwa wote hatimaye watakuwa Waislamu. Hilo wazo kweli likaona ni kweli, mzee amekataa hii rai, inasikilizika kuwa si sawa ya kumfunga Mtume. Ikaletwa rai nyingine, huyu bwana tumfukuze katika mji huu wa Maka, atutokee katika mji wetu, kwa kuwa ndo anatuletea matatizo hapa. Mzee yule akakataa na akasema huko ambako mnataka kumfukuza akimbilie huko, na huko kuna watu. Kwa hiyo mtakapomfukuza ataendelea kuzungumza haya anayoyazungumza hapa kwetu ya kwamba Mungu ni mmoja. Kwa hiyo hilo wazo hapana, si sahihi. Abu Jahali ni kweli akasikia vinaeleweka, tukimfukuza akihama kwa mfano akienda Madina au nchi nyingine nje na Maka, kuna watu atawaeleza ule ujumbe na watamsikiliza. Yule mzee pale akawa amekataa, na hoja yake ikaeleweka, ni kwamba akifukuzwa kule kuna watu atawaeleza hayo maneno na watakubali huyo ujumbe ambao huwa anauzungumza. Yule bwana Abu Jahali akaona, akapata wazo lingine la tatu. Akasema huyu bwana mimi naona tummalize tu, kwa sababu tukimmaliza itabidi afunge mdomo wake, maana atasema tena, atasema je tushamuua. Hii ya kumfunga sawa inasikilizika kule, atakaa anasema sema maneno yake, wafungwa watamwamini, watakuwa Waislamu. Tukimfukuza nje ya nchi hii ya Maka, ataenda na waambie ujumbe wa kuhusu Uislamu, kuhusu Mungu mmoja, watamwamini, Uislamu utaenda unazagaa. Sasa huyu bwana mimi natoa wazo na tumuue. Naona tumuue huyu mtu, huyu Muhammad tumuue. Nafikiri tukishamuua tutakuwa tumemfunga mdomo wake, hata sema nayo mambo yatakuwa yameishia hapo. Yule mzee akawa ameitika, akasema naam. Akasema ile wazo ni lenyewe. Basi mbinu zikapangwa, vijana wakapangwa na zikachukuliwa katika kila kabila mtu mmoja mmoja katika kwenda kumuua Mtume, ili atakapouawa Mtume itakuwa hamna jinsi ya kukabiliana na kabila zote zilizoshirikiana kuua Mtume. Ndio wazo lililotolewa. Ikatolewa kwamba katika kila kabila achukuliwe mtu mmoja mmoja ashirikiane katika hilo jambo la kuua Mtume, hapo tutakuwa tumemaliza. Lakini likishiriki kabila moja, huenda baadaye kabila la Mtume huko likagumuka, likalalamika au likachukua maazimio kujilipiza kisasi, ili kabila moja iliyoshiriki kumuua Mtume likawa limeangamia. Kwa hiyo tujiunge katika kila kabila mtu mmoja mmoja, hapo tutakuwa tumemaliza vizuri. Basi harakati zikapangwa na nini, hicho ni kisa kingine. Tukiendelea tutajuta tumeenda kinyume na malengo. Huyu mzee ambaye alikuwa akikataa wazo la kwanza la Abu Jahal ya kwamba asifungwe, akakataa pia ya kwamba asifukuzwe nje ya nchi ya Maka, ya mji wa Maka. Huyu mzee ambaye akakubali wazo hili la kuuawa Mtume, huyu mzee alikuwa ni Ibilisi alaihi laana, alikuwa ni Ibilisi. Kwa hiyo hapa tunapata mafunzo ya kwamba Ibilisi asili yake ni jini. Kwa hiyo jini pia kapewa uwezo wa kuweza kubadilika na kuwa katika umbile la kibinadamu kutokana na mkasa huu uliokuwa umetokea. Hii inaeleweka. Ya kwanza ni malaika Waliweza kubadilika au Allah aliwapa uwezo wa kuweza kubadilika katika umbile la kibinadamu. Na huu mkasa ambao tumeona hapa ni kwamba jini pia Allah akampa uwezo wa kuweza kubadilika kuwa katika umbile la kibinadamu kwa muda kadhaa, lakini kwa muda kadhaa. Na kisa cha kumalizia kuhusu kuonesha kuwa jini anaweza kubadilika kuwa mtu, zama za Nabii Nuhu. Kabla ya Nabii Nuhu kupewa utume, walikuwepo mashehe wa hizo zama, walikuwa wakiwafunza watu tauhid, ya kwamba muabudu Allah mmoja, wakiwapa mafunzo mbalimbali ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Walikuwa mashehe katika hizo zama, lakini kafika kipindi kila shekhe umri wake wa kuishi ukawa umemalizika. Mashekhe wale akaenda na kufa mmoja baada ya mwingine, hatimaye wakawa wamemalizika wote. Basi likatolewa wazo ya kwamba mashekhe zetu tuliwapenda sana, tunapendelea au tunatoa wazo ya kwamba hawa mashekhe zetu tuwatengeneze katika mfumo wa masanamu, zile zile sehemu ambazo walikuwa wakizitolea ndani darsa, zile zile sehemu ndio tutengeneze masanamu yao, sawa, katika hali ya kuwakumbuka mashehe zetu, ili tukiwaona tu tunawakumbuka. Watu wakaona ile wazo ni sawa, wakaona ile wazo ni sawa. Na huyu ambaye katoa ili wazo la kwamba wale mashehe yatengenezwe masanamu yao alikuwa ni mzee mmoja pia ambaye alikuwa katika umbile la kibinadamu, naye si mwingine ni Ibilisi. Huyu jamaa ana mbinu nyingi. Ibilisi huyo kaja katika umbile la kibinadamu. Watu tayari wana huzuni kuona mashehe zao wote walishaga kufa, na wao wana huzuni, wanakumbuka madarasa, madarasa hakuna tena na nini. Akawa mwajia mzee akawaambia, jamani, naona mna huzuni kubwa. Alafu Ibilisi ni bandi sana, anakuja katika umbile la uzee ili mjue kuwa ni mtu wa busara, kumbe anakuja kupoteza watu. Mnaona mashehe mmewapenda sana vijana wangu, kwa hiyo mngetengeneza masanamu yao zile zile sehemu ambazo walikuwa wakikudarasisheni, mweke masanamu yao ili mkiwa mnayaona basi mwe mnapunguza ile huzuni, au mwe mnawakumbuka tu kwa kuwaona zile sehemu ambazo walikuwa wakizitoa madarasa, mnaweka masanamu yao pale, itakuwa ikikupunguzieni huzuni. Watu wakaona ni kweli ili wazo, sanamu zikatengenezwa pale. Ni kama vile kwa mfano mimi nimekufa, alafu nilikuwa nikidarasisha katika msikiti huu, alafu kaja Ibilisi katika hayo maneno, ni mfano kazungumza hayo maneno, kisha mawazo ya kusema ya kwamba litengenezwe sanamu langu ili mkiwa mnaniona mwe mnanikumbuka zama hizo ambazo nilikuwa nikidarasisha. Basi ndo mkatengeneza sanamu langu hapa, na labda tena microphone nimeganda kama kisanamu yani. Watu wakipita wanaona, maskini Sheikh Raja ule pale, maskini Allah amrehemu shekhe wetu nini nini. Unaona Ibilisi katumia njia hiyo, yeye akikusudia kwamba yeye makusudio yake yalikuwa hawalengi hawa watu, anajua hawa siwezi nikawaambia kuwa abuduni sasa yao masanamu. Ibilisi alivyokuwa bandi, hakuwaambia waabudu hao masanamu kwa kuwa hawangemkubalia, kwa kuwa watu wangesema hizi ni sanamu na wale walikuwa ni mashehe zetu, na hizi sanamu tumejenga za wale kwa kuwakumbukia. Sasa hayo maswala yanatoka wapi? Amuona hapa nikiwaambia maneno bado kwanza. Akaacha hivyo, watu kwa kipita wanamuona sheikh fulani, ndio hivyo wanakumbuka, wanaendelea na misafara yao, vitu kama hivyo, vitu kama hivyo. Zama za wale watu au kile kizazi kikao kimetoweka, pakaja watoto zao au watoto wa watoto zao, bi maana wajukuu. Ibilisi ndo akaja tena kwa mara nyingine vile vile mzee akawaambia, hivi mwa watoto mwe namna gani ninyi huwa mnakuja hapa mnatembelea hizi sehemu, sioni mkifanya jambo lolote, kwani nyinyi mna akili kweli? Wazee wenu walikuwa wakija hapa wanafanya ibada. Wazee walikuwa wanakuja hapa kufanya ibada ambayo ni wazee wenu nyinyi, wazazi wenu walikuwa wanakuja hapa kufanya ibada, lakini nyinyi naona mnakuja kuja tu hamfanyi lolote. Kwa taarifa yenu, Wazee wenu walikuwa wanakuja hapa kuabudu haya masanamu. Kwa hiyo huu ni ushauri na kupeni. Yoyote ambaye ataenda kinyume na mwenendo wa wazee wake, shauri yake. Lakini mimi nakuelezeni ya kwamba wazee wenu ambaye ni mababu zenu au wababa zenu walikuwa wakija hapa katika haya masanamu kufanya ibada. Sasa nyinyi naona mnakuja kuja tu, mmepita tu mnakwenda. Walikuwa wakiwaabudu hao viumbe, haya masanamu. Basi kile ni kizazi kipya kifahamu. Wakaona wao wameanza sasa ibada ya masanamu. Ibada ya masanamu ikawa imeanza, kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala akawa amemtuma Nabii Nuhu kuja kuwalingania waachane na hayo mambo na wamwabudu Allah peke yake. Huyu mzee Ibilisi amejibadili katika umbile la kibinadamu. Kwa hiyo katika haya, ili nifike kwenye darasa langu, katika hii aya ndio tutaielewa zaidi. Tunapata mafunzo ya kwamba jini kapewa uwezo wa kubadilika kuja katika umbile la kibinadamu. Malaika pia kapewa uwezo wa kubadilika kuja katika umbile la kibinadamu. Na sijawahi kupata katika yale ambayo nimewezeshwa kupitia katika elimu ya kwamba malaika au jini hawawezi kubadilika kuja katika umbile la kibinadamu. Sijawahi kupata. Maanake kauli ya kuonesha kwamba hawawezi, hiyo sijawahi kupata. Kwa hiyo si kila unayekutana naye wewe ukadhania kuwa ni mwanadamu mwenzako. Sawa jamani, tuelewane. Si kila mtu ambaye utakutana naye labda barabarani au kakujia nyumbani au vipi ukadhania kuwa ni mwanadamu mwenzako. Nikimaanisha huenda anaweza akawa ni jini kabadilika kuwa mwanadamu kakujia ili ujaribiwe, au huenda anaweza akawa ni malaika kabadilika katika umbile la kibinadamu ili pia ujaribiwe. Haijulikani. Ikiwa itapatikana dalili au kama ipo dalili ya kuonesha kuwa hawa viumbe wawili malaika na jini hawawezi kamwe kubadilika kuwa umbile la kibinadamu, basi huyo ambaye atakuwa nayo dalili ambayo iwe ni dalili sahihi aje anifunze inshallah, kwa kuwa elimu ni pana zaidi. Imeelewa hapa makusudio haya mazungumzo yangu ni kwamba jini kapewa uwezo wa kuweza kubadilika kuwa umbile la kibinadamu, na malaika pia kapewa uwezo wa kuweza kubadilika katika umbile la kibinadamu. Aya, tunakuja sasa katika mada yetu ili tupate kwenda haraka haraka tumalizie darasa letu la siku hii ya leo. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya ya 102 Surati al-Baqara, na ndio darasa letu la leo, kuona namna uchawi ulivyokuja duniani. Uchawi ulikuja aje duniani? Leo tunasikia mchawi mchawi. Haya mambo yamekuja vipi? Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wattaba'u ma tatlu ash-shayatin ala mulki Sulaiman. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wakafuata yale walioyafuata mashaitani, wakafuata yale walioyafuata mashaitani. Hawa waliofuata ni wanani? Hawa waliofuata ni wanani? Hawa waliofuata haya utayasikiliza kidogo katika mwelezo huyu ambao naenda kuzungumza ni Mababiloni. Mababiloni ni wakazi, ni watu basi tuseme ni waraia wa nchi ya Iraqi zama za kale. Zamani huko walikuwa wanaitwa Mababiloni kwa kuwa mji wao pale ulikuwa unaitwa Babil. Kwa hiyo hawa Mababiloni hawa watu wa Iraqi, hawa Wanyagihugu wa Iraqi wakafuata yale walioyafuata mashaitani, wakadai kuwa yalikuwa katika ufalme wa Nabii Suleiman.
Sawa? Tusikilizane vizuri hapa, mtanielewa vizuri. Inaeleweka ni Kiswahili kizuri au ni lugha inaeleweka vizuri. Wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman, wakafuata yale walioyafuata mashaitani, wakadai kuwa yalikuwa katika ufalme wa Nabii Suleiman. Sawa? Au raia wa kule nchini Iraq zama hizo za kale walikuwa katika mji wa Babil au Babiloni, wakawa wamefuata yale waliowafuata mashaitani, huku katika akili zao na itikadi zao wakiitakidi kuwa hayo yalikuwa ni katika ufalme wa Nabii Suleimani. Hayo mambo gani? Uchawi. Maanake raia wa huko Iraki wakayafuata hayo mambo ya kichawi, huku wakijua ya kwamba au wakiitakidi ya kwamba au wakidai ya kwamba yalikuwa ni mambo katika ufalme wa Nabii Suleiman. Maana yalikuwa ni mambo ambayo yanamuhusu au yani Nabii Suleimani pia yanamuhusu. Muelezo kidogo, Suleimani aliyetajwa hapa ni Nabii Suleimani. Mayahudi wanamuitakidi Nabii Suleiman kuwa ni mfalme aliyepata ufalme kwa uchawi. Mayahudi akili zao wanavyoamini, wanaamini ya kwamba Mtume Suleiman yeye ufalme ambao alikuwa nao aliupata kwa uchawi na wala hakuwa mtume. Mayahudi kisi wanaamini wenyewe kwamba huyo Mtume Suleimani huyo ule ufalme wenye alikuwa nao zile zama aliupata kwa kupitia uchawi na wala hakuwa mtume. Basi na wachawi humnasibishia Nabii Suleiman hizo elimu zao za uchawi. Kwa maana hiyo wachawi wote hizo zama wakawa wananasibisha, wanadai kuwa uchawi huyu ni uchawi ambao umetokamana na Mtume Suleiman. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtakasa Nabii Suleimani katika aya hii akasema, wama kafara Sulaiman walakinna ash-shayatina kafaru. Sawa? Allah akasema wama kafara Sulaiman walakinna ash-shayatina kafaru yuallimuna an-nasa sihr. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema na Suleimani hakukufuru, bali mashaitani ndio waliokufuru, walikuwa wakiwafunza watu nini? Uchawi. Sawa ndugu zanguni, mashaitani ndio walikufuru. Kitendo kilichowafanya mashaitani wao wakufuru ni kwa sababu walikuwa wakiwafunza watu nini? Uchawi. Hapa tunapata mafunzo kwanza ya kwamba kujifunza uchawi ni ukafiri. Wachawi wote sehemu ambazo walipo pote, wote ni makafiri wote. Hata kama atafanya matendo gani ambayo yanaonekana ya kiimani, huyo ni kafiri. Hata kama ataenda Maka kuhiji, hata kama ataswali sala mara tano na sunna nyingi nyingi, yani kila kitu anakifanya kwa wakati, yani kwa bidii nyingi, maadamu ana jambo hili la uchawi, hayo maswala yote ni bure na anahesabika kuwa ni kafiri. Kwa hiyo wachawi wote ni makafiri. Yuallimuna an-nasa sihr, asema ni makafiri kwa kuwa walikuwa wakiwafunza watu nini? Uchawi. Kwa hiyo kujifunza uchawi au kufunza uchawi ni ukafiri. Wewe ukienda kwa mtu ambaye anajulikana ni mchawi, bwana nifunze na mimi, kwenda kujifunza ni ukafiri, na yule mwenye kukupa na yule mwenye kufunza ule uchawi na yeye ni kafiri. Lakini sasa hapo tupatilie maanani vizuri, huyu ambaye anafunza tutakuja kuelewa vizuri zaidi haya maneno ambayo anakusudia. Nikusudia jini akikufunza mwanadamu uchawi, yule jini anakuwa kafiri na wewe mwanadamu unakuwa ni kafiri. Au mwanadamu mwenzako akikufunza uchawi, wote mnakuwa makafiri. Naam. Aha.
Wama unzila ala almalakaini bibabila Haruta wa Marut. Sawa, ulioteremshwa kwa malaika wawili Haruta na Marut katika mji wa Babili. Manake uchawi Allah subhanahu wa ta'ala aliwakabidhi malaika wawili aitwa Haruta na Marut, akawapatia uchawi huyo wakateremka nao. Sawa. Wama unzila ala almalakaini, malakaini ulioteremshwa kwa malaika wawili. Sikiza, ni malaika ndio waliteremka nao, bibabila Haruta wa Marut. Haruta na Marut ndio waliteremka nao katika mji wa Babili. Haya, hapo watu wanaweza kuwa wanajua sasa malaika tena na vitu vya uchawi aje? Mbona vinanichanganya? Tunajua malaika ni viumbe wazuri, wasafi. Sasa masuala ya mauchawi tena aje? Allah aliwapatia wateremke nao ili ije kuwa mtihani kwa watu. Sawa? Aliteremka, aliwapa malaika hao wawili wateremke nao ili ije kuwa mtihani kwa watu. Sawa ndugu zanguni? Anasema wama yuallimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur. Anasema wala malaika hao wawili hawakumfundisha yoyote mpaka wamwambie hakika sisi ni mtihani, basi msikufuru. Ndio hizo walikuwa wanawaambia hivyo. Wama yuallimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur. Wala malaika hao hawakumfundisha yoyote mpaka wamwambie hakika sisi ni mtihani, basi msikufuru. Sawa ndugu zanguni, manake malaika wale walikuja katika umbile la kibinadamu, sawa, wakawajia wakazi ambao walikuwa yaani waraia katika nchi ya Iraki, alafu wakawa wakimpitia kila mmoja mmoja na kumueleza kwamba wanajua, wana elimu ya uchawi, uchawi aina mbalimbali, lakini wakawa wakimwambia ila usikubali kujifunza haya mambo, kwa kuwa sisi ni mtihani kwenu, sisi ni mtihani tu kwenu, msikubali kukufuru. Ndio kisi walikuwa malaika, walikuwa na wazungukia watu mbalimbali, wanawaeleza masuala ya kichawi. Sisi tuna uchawi aina tofauti tofauti, ndio uchawi kabisa tunao, lakini sisi ni mtihani kwenu, msijifunze haya mambo, acha nini tunayo. Kuna watu baada ya kusikia hivyo hawakujali hayo. Wao walikuwa wanasisitiza na kumwambia mtu usikubali kukufuru, lakini watu kutokana na ukaidi wao na ujeuri wao wakajifunza hayo mambo. Ukikubali kujifunza unajifunza, lakini tayari wamekwisha kuambia. Sawa ndugu zanguni, fayataallamuna minhuma ma yufarriquna bihi baina almar'i wa zawji, wakajifunza. Basi wale watu ambao wameambiwa ujumbe kwamba msikubali jamani kujifunza hivi vitu, sisi ni mtihani tu kwenu, wale walikubali kujifunza uchawi kwao, basi fayataallamuna minhuma ma yufarriquna bihi baina almar'i wa zawjihi, wakajifunza kwao ambayo kwa mambo hayo ya kichawi waliweza kumfarakanisha, kumwachanisha, sawa, mtu na mkewe. Sihru tafriq, hiyo tulizungumzia siku zinaisha. Uchawi wa kuachanisha tulisoma na alama zake. Kwa yule ambaye atataka kujua mengi zaidi ajielekeze YouTube, aandike katika channel ambayo inapatikana mada tofauti tofauti, aandike Rais TV, Rais TV Nurul Islam, Rais TV Nurul Islam, atapata ujumbe huyu wa mada zilizopita kuhusu sihru tafriki na zingine mada. Au aandike Rajabu Rehani, Rajabu Rehani, atapata pia mafunzo ambayo Tunawezeshwa kukutoleeni hapa mbele yenu. Sawa ndugu zanguni, fayataallamuna minhuma ma yufarriquna bihi baina almar'i wa zawji, wakajifunza kwao ambayo kwa mambo hayo waliweza kumfarikisha mtu na mkewe. Kumfarikisha maana kumwachanisha mtu na mkewe. Sawa ndugu zanguni, wama hum bidarrina bihi min ahadin illa biidhnillah. Sikilizeni ndugu zanguni, wama hum bidarrina bihi min ahadin illa biidhnillah. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wala hawakuwa wenye kumdhuru yoyote kwa hayo machawi yao ila kwa idhni ya Allah. Maana kwa kifupi, japo walijifunza uchawi zama hizo, pamoja na kujifunza kwao uchawi hawakuweza kumdhuru, kumpa madhara mtu yoyote mpaka Allah aweke ruksa, mpaka Allah akubali machawi hayo kumpata huyo mtu. Na hii ndio itikadi ambayo tunapaswa kuwa nayo Waislamu. Tuitakidi katika nafsi zetu ya kwamba hatuwezi kuzuriwa au kuuliwa au kufanyiwa mabaya na wachawi mpaka Allah atake. Inabidi Muislamu anayo itikadi. Usioni wewe huko hapo kuna wachawi kibao tu wanakutafuta lakini hawajakupata bado. Licha ya kuwa moja katika masiku ikitokea ukakamatwa au akakukamata, Allah kaweka dawa pia, kwa kuwa kateremsha matatizo, uchawi endo kaamrisha uteremke. Pia kaweka na dawa. Dawa ni kufanya nini? Ni ruqya ya kisheria. Ruqya ya kisheria. Haya tunayazungumza kila siku, watu wanapaswa kuyafanyia kazi. Ikiwa mtu atapata mtihani wa kusibiwa na masala ya machawi, basi dawa ni nini? Ni ruqya. Tena ruqya ya kisheria, hapana kwenda kuwapiga vipande au kwa shirikina, kuombwa mambuzi na nini, kumaliziwa pesa zako na kuharibishiwa Uislamu wako. Hapana. Ruqya ya kisheria, Qur'ani nzima ni nini? Ni ruqya. Hayo tulipata kuyaona zaidi katika darasa za nyuma, na tulipata kuona kuwa mtume pia alipata mtihani wa kurogwa. Ndio mada ya wiki ya kuja. Mtume alirogwa na dawa au ruqya ambayo imekuwa ni maanake alipona kupitia nini? Kupitia sura mbili tu, Surati Nas na Surati Al-Falaq. Hizo hizo mbili tu Sheikh, hizo hizo. Hizo hizo ndo mtume alipata kupona kupitia hizo sura. Kwa hiyo hata itakapotokea mtu majini amemsumbua, wewe kama hujui unajua hiyo qul huwallahu, Falaq na Nasi na Alhamdu, piga hizo hizo. Mtume aliponyeshwa na sura hizi mbili wakati alirogwa, Surati Nas na Surati Al-Falaq. Sasa unamkuta Muislamu leo anajidharau, mtu majini anampanda, anakaa muangalia hapo, anapiga makelele, watu wanakimbia. Unakimbia nini? Nenda mkamate, mpige hizo hizo, yani mshike kwenye kichwa, mpige hizo hizo sura zile unajua maana yake inamaanisha kusoma, soma hizo hizo mpaka kieleweke. Falaq na Nasi, qul huwallahu alhamdu, rudilia hizo hizo mpaka sasa atatulia. Na atatulia kwa kuwa Qur'ani ndio dawa ya machawi na usumbufu wa majini. Ni Qur'ani Sheikh, usidharau qul huwallahu. Hizo hizo. Surati Nas na Surati Al-Falaq ndizo sura ambazo mtume alipata kutibika kupitia hizo. Alipona kupitia hizo sura mbili. Sio mpaka zile ndefu ndefu, Ukisoma zile ndefu ndefu pia ukichanganya na hizi ni bora zaidi. Kwa hiyo namaanisha kwa wale watu ambao yatatokea matatizo labda ni usiku au hata kama ni bado ni mchana, msomee wewe, msomee. Sio mpaka uende kutafutana na watu ukajikuta umepitwana na washirikina, hapana. Au kama ni wewe ndio umesibiwa na machawi, soma wewe mwenyewe utakapohisi kuwa labda hauko sawa na nini, soma wewe mwenyewe kiasi utakavyowezeshwa katika Qur'ani, utakuwa unajitibu. Sawa ndugu zanguni, hii ni dawa kubwa Qur'ani Karimu. Hii ni dawa kubwa wallahi. Lakini leo watu tunaipuuza. Hiyo itakuwa ni darasa la kufuatia kuhusu kurogwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haraka haraka ili tumalize. Wayata'allamuna ma yadhurruhum wala yanfa'uhum. Wayata'allamuna ma yadhurruhum wala yanfa'uhum.
Sawa ndugu zanguni, na wanajifunza ambayo yatawadhuru wala hayatawanufaisha wachawi. Yale machawi wanayojifunza, Allah anasema ni mambo ambayo yatawadhuru wala hayatawafaa kwa chochote. Sawa ndugu zanguni, ni mambo ya madhara shekhe. Asiji mtu akakudanganya ya kwamba sana sana kuna watu ambao huwa wanarisishwa uchawi. Unaweza ukaishi na mtu, tuchukulie labda uko mume, hususan zaidi na kusudia mtoto. Unaweza ukaishi na mtoto ukaishi na mzazi wako, kumbe mzazi ni mrukaji. Na wazazi wengi ambao wana haya mambo ya kichawi, anapokaribia kufa, sawa, huwa anatazama katika ule mtoto wake ambaye ni kipenzi sana, mtoto ambaye ni kipenzi sana, ndiyo anamueleza haya masuala kuwa yeye ni mchawi. Na sababu ya yeye kumueleza kuwa yeye ni mchawi ni ili akubali kupokea uchawi huyo, maana kurisishwa. Natoa ushauri, ikiwa mmoja katika mtu ambaye atajaliwa kusikiliza hili darasa ambalo nalitoa, haya yakamkuta, kwa mfano, hususan ambao wanarisishwa sana ni wanawake mara nyingi, hata wanaume pia, lakini mara nyingi zaidi ni wanawake. Sasa anakuja mzazi anakaribia kufishwa au kufa, anakueleza maswala, mwanangu, kuna habari nataka kukuambia, usiogopi, lakini na nini, mimi mama yako ni mchawi. Mtoto anaogopa, mama sijui ni usiogopi mwanangu, usiogopi, ndio hivyo. Kwa hiyo hapo mtoto unatetemeka. Kwa hiyo mimi muda wangu wa kuishi naona unamalizika, napaswa kufa kwa kuwa muda umemalizika, na nikifa kwa kuwa mimi ndio hivyo muda umemalizika, nataka wewe ndio urisi mikoba yangu. Mtoto anakaa anasikiza vitu, mama hivi haiwezekani na nini. Utaki usitaki, utachukua tu. Tena nakuambia kwa taarifa yako, nakuambia kwa taarifa yako, chagua moja kati ya mambo mawili: uchukue uchawi uendelee kuishi, au ukatae kuchukua uchawi huo ambao nakupa ufe. Mtoto kusikia kufa, Wakuta mtoto baada ya kutishwa hayo maneno, kuona nikikataa kuchukua hivi vitu nitakufa, wakuta hatimaye mtoto anachukua kwa kuogopa kufa. Sasa mimi nakuambieni, yeyote ambaye atabahatika kusikiliza darasa hili, ni kwamba hayo maneno yote ni ya uongo. Hiyo ya kusema kwamba utakufa ni kukutisha ili upokee. Usikubali, mwambie wewe umeyatafuta mwenyewe. Tena nakwambia umwambie hivi hivi, umeyatafuta mwenyewe, we kufa zako tu. Hayo maurozi yako nenda nayo huko huko ulioyatafuta, nenda nayo. Sio funa sikia nikiacha kuchukua nitakufa, nipe basi. Mwambie nikitaka nife, wallahi utakuwa kitu. Hauwi kitu. Hauwi kitu, hatimaye atakufa na maurozi yake na wewe utaendelea kuwa Muislamu safi. Lakini ukikubali kuyapokea unakuwa kafiri, na hatimaye baadaye kama utakuwa ni mwenye kufishwa aliyakuwa hujatubu na kufa kafiri. Usikubali kupokea. Mwambie maza, sikiliza hayo mambo sichukui. Sana sana wanawake, chukua roja, si mama sipokei, mimi nakwambia hivyo. Na ukiendelea kunifuatilia fuatilia nitavitangaza kwa watu, atafuna tulia. Atatulia. Sio unatisha tu kidogo, utakufa kama uchukui hivi ndio unaogopa. Nipe basi nisikufe. Acha mambo. Hii ni onyo au ni ushauri. Ikiwa yatatokea mmoja katika sisi yakatokea, Asikubali kupokea hivyo vitu, na hivyo ambavyo atakuwa akivizungumza ni vitisho tu. Kila mtu atafishwa katika siku ambayo amepangiwa. Sawa ndugu zanguni, hamna kushika vitu ya urozi bana. We nirisishe hela nile zangu franga, sawa, hapana maurozi. Na hizo zama za kale, nafikiri kwa mimi nilikuwa bado ningali mdogo mdogo, au labda nilikuwa hata sijazaliwa, lakini habari zipo na hakuna ambaye anazikanusha. Kuna wazee walikuwa hatari, siwataji majina. Wazee walijitafutia mauchawi, sio warozi wa hizi zama wanarisishwa, au wazee wa zamani walijitafutia wenyewe, walikuwa ni wazee hatari. Na kwa bahati mbaya zaidi hizo zama elimu ya dini ilikuwa si nyingi sana, ilikuwa si nyingi. Ilikuwa mzee akikwambia kijana, utaona nitakuonesha. Kijana hiyo siku alali. Akisikia kitu kwenye bati kanarusha, ndo anakuja. Zama hizo mambo ya dua dua ilikuwa bado, elimu ilikuwa haijaongezeka zaidi, lakini kwa sasa alhamdulillah, tumepata kujua elimu ambazo ni dua za kutumia wakati wa kulala, hizo zinafaa zaidi. Msipuuzie ndugu zangu. Na watoto tunafunzana taratibu ili kuzidi kujiweka mbali na hawa watu. Siwataji majina hao wazee, lakini mnawafahamu wazee vigogo. Mmoja katika hao wakati wa zama zake hajafishwa, sitaji jina, lakini nikitaja mtajua. Akaja mtu nyuma ya nyumba yake, akaenda kukidhi haja ndogo pale, akakojoa. Alipokojoa akakojoa, akaona amalizi. Akaona mambo gani? Anakidhi haja ndogo, haja ndogo haishi. Basi watu ndo wakaanza labda yule jamaa akapiga makelele na nini, watu ndo wakasogea, ni oho, wakamwambia wewe au juu nyumba ya watu, nyumba ya mzee hii. Basi mzee ndo akaombaomba msamaha pale, akakata mkojo, akamwambia usirudiage hata siku nyingine. Jamaa alikuwa akipita ile barabara na iangalilia mbali, anajua pale hao wazee wapo, na si habari za kuna nini, habari ambazo zinasahihishwa na wazazi wetu ambao wametutangulia au ambao wametutangulia kuwa katika hizo zama, waliadiriki. Na hao wazee wengi wao walikuwa na watu wa msikitini, wengi wao akija msikitini kuswali, kawaida imamu lazima achunguze safa zimenyooka vizuri na hakuna uwazi. Lakini zama za hao wazee fasi yake ilikuwa inabaki hivyo hivyo, hata imamu akiona pale kuna uwazi hasemi jazieni pale, tayari anaswalisha, hasemi jazieni pale, jua najua pale sehemu ya mzee, na wale wako ukutwe pale sehemu yake utaona cha mtema kuni. Walikuwa ni wazee, sio mchezo. Kwa hiyo masala ya kichawi mwisho wao ni vipi? Wamefishwa wote, wamefishwa na wamefishwa katika hali ambayo ni hali mbaya. Uko wapi uchawi ambao walikuwa wakijivuna kwao? Kwa sasa uchawi wao umekwisha na wao wamekwisha. Hivi sio vitu vya kurithi ndugu zanguni. Ikiwa utadhihirikiwa na mtu anakuja kukuambia urithi ya mambo, usikubali Sheikh. Usikubali. Usikubali. Na hata akija mtu anakuambia nitakuonesha, usitishiki Sheikh. Allah ishasema wama hum bidarrina bihi min ahadin illa biidhnillah, na wala hakuweza kumdhuru yoyote kutokamana na uchawi wao huyo mpaka kwa ruksa ya Allah. Ni Allah ndo anaweka ruksa. Wewe hapo unaishi, kuna warozi kibao wamesha kutafuta wakupati, kwa sababu Allah hajaweka ruksa. Na ikiwa ataweka ruksa, ikiwa atakubali wao marozi yao ya kupate, kaweka dawa ni Qur'an. Kama unaijua Qur'ani, jisomee mwenyewe. Kama utaanza kubakara, usome kadri na uwezo wako, ujipe jukumu la kuwa ukisikiliza Qur'ani kwa sana na kuisoma, tayari sihiri itabatilika, uchawi utabunjika. Leo hatimaye watu watusikilize Qur'ani. Hii ndio ilikuwa dawa, ilikuwa yafaa zaidi mtu Kuwa akiisikiliza mara kwa mara, kwa kuwa pale unapoisikiliza unakuwa unapata mawaidha na unakuwa unajitibu yale ambayo umetegwa bila kujua, kwa kuwa hii ndio dawa. Sasa ikiwa tutaendekeza miziki na kuiacha Qur'ani, basi tutakamatwa sana na tutaumia sana. Kwa hiyo tunasikiliza Qur'ani mara kwa mara, unakuwa unajitibu mambo ambayo umefanywa haujui, kwa kuwa mambo ni mambo ya siri, ni mambo ambayo hayaonekani. Kwa kuwa unapoisikia tayari unakuwa unajitibu yale ambayo umefanywa bila kujijua. Lakini leo mtu akikuta Qur'ani imewekwa sehemu anazima, anaona yani mambo ya mashe mashe bana, uso wakati wa imani bana, acha tujiachie, pigwa muziki pale nini, watu wanakata viuno. Hiyo ni kujiharibia ndugu zanguni, tunawapa njia watu wabaya wa kuweza kutukamata. Kwa hiyo ndugu zanguni, namalizia hii aya moja kisha tuswali zetu, muda umetuacha. Anasema walaqad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq. Sawa ndugu zanguni, na kwa yakini wanajua kwamba aliyekhiari au aliyechagua haya mambo ya machawi hata kuwa na sehemu yoyote katika akhera. Wachawi wote duniani wanajua ya kwamba akhera hawana fungu, hawana lao, hilo wanalijua. Allah ndo anasema walaqad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq. Akasema na kwa yakini wanajua kwamba aliyechagua ya mambo ya kichawi hata kuwa na fungo lolote akhera. Wala bi'sa ma sharau bihi min wala bi'sa ma sharau bihi anfusahum law kanu ya'lamun. Sawa ndugu zanguni, Allah subhanahu wa ta'ala anasema na bila shaka ni kibaya kabisa walichouzia nafsi zao, ni kibaya kabisa walichouzia nafsi zao, lau kanu ya'lamun, laiti wangalijua. Uchawi unanunuliwa Sheikh. Allah subhanahu wa ta'ala hapa ameyazungumza vizuri. Wala bi'sa ma sharau bihi anfusahum law kanu ya'lamun. Asema na ni kibaya kabisa, au bila shaka ni kibaya kabisa walichouzia nafsi zao, law kanu ya'lamun, laiti wangalijua. Wachawi wote, kwa kumalizia ndo aya imeisha. Hata akipata pesa anaimaliza kwa kununua masuala ya kichawi. Amepata pesa anaenda kununua kaungo kale kakurukia usiku, unakuta ni malaki ngapi anatoa. Amepata pesa anakwenda kununua kale kamwiko, kama ni kamwiko kale kakurukia ndo kagia akiwa angani. Amepata pesa wanatafuta namna sijui atanunua mamaji ya maiti, jinsi wanavyojua wenyewe. Hela zao zinaishia katika mambo ya kichawi, kununua vifaa vya kichawi. Wachawi hawana maisha mazuri ndugu zangu. Haya masala si masala ya kuingia kabisa. Ukiyaingia umeharibu Uislamu wako. Hapa duniani utaishi vibaya kwa kuwa hela yako itakuwa haikai, na akhera utakuwa hauna kitu huko, maana hautakuwa sehemu peponi, sehemu zako itakuwa ni motoni milele. Tunamwomba Allah atuepushe na kuingizwa katika moto uumizao wa Jahannam. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie aweze kutukinga na vitimbi vya wachawi. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie wachawi watakapotutafuta wasiweze kutupata. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie watakapotutafuta na akawawezesha kutupata, atujalie tuweze kuielekea Qur'ani, atuweze kupona. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala rasulillah Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.